Bando, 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 baba, bando, bando, baba. Aya, la le la kumanya, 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 la le la. Wezekani kamanda maji kupanda. Yena mama, asina wia, yena yena mama we, asina wia. Sema tena yena yena mama, asina wia, yena yena mama we, asina wia. Yena yena mama, asina wia, yena yena mama we, asina wia. Bandu bandu baba, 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 bandu baba,
Ni safari lakini si ya wana wa Israeli wala si ya kishindo cha wakoma, bali ni safari ya Mwenge wa Uhuru ukimulika na kung'ara katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, ukiwa na dhamira na falsafa ya dhati katika kuleta matumaini, upendo, amani na mshikamano. Na hapa ni mkoani Mbeya, katika halmashauri ya Busokelo, ambapo umetembelea miradi 9 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Miongoni mwa miradi iliyotembelewa na mwenge huo wa uhuru ni pamoja na mradi wa maji Ipelo ambao umezinduliwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Godfrey Mnzava, na kuwataka wananchi wahakikishe wanaulinda na kuutunza ili uendelee kuwaletea tija katika shughuli zao.
Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia mradi huu wa maji hapa Ipelo na tumepita hatua kwa hatua kwenye tanki yenyewe ya kuhifadhia maji, lakini pia kwenye nyaraka tumeona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatamani Mwenge wa Uhuru baada ya uzinduzi huu, kwa sababu uwezo wa chanzo na tenki kusambaza maji ni mkubwa kuliko hata idadi ya watu ambao tunaendelea kuwahudumia, lakini pia kiwango cha maji ambacho tunakichukua kutoka kwenye chanzo licha za ujazo 200 kwa siku, bado chanzo kina uwezo mkubwa zaidi pia wa kuzalisha maji. Sasa katika zile DP zote 11 ambazo tumezianzisha, Mwenge wa Uhuru unatamani baada ya hapa ziendelezwe na DPs nyingine, watu wengi zaidi waendelee kufikishiwa huduma ya maji ambayo itakuwa ni mkombozi kwao, kwa sababu walikuwa labda wakiona mto lakini bado hawakuwa hawaoni maji bombani, kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kusogeza huduma ya maji katika maeneo ya karibu kabisa na makazi ya watu ili kuwapunguzia umbali mrefu wa kwenda kupata huduma ya maji, lakini pia kuwapatia maji salama, safi na wenye uhakika. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Safi. Kwa hiyo ndugu zetu wa RUWASA, naomba tufikirie extension ya mradi kwa maana ya kufikisha huduma kwa watu wengi zaidi, kwa sababu uwezo huo upo kulingana na miundombinu iliyopo pamoja na chanzo chenyewe uwezo wake wa kuzalisha maji. Na hiyo ndio itakuwa faraja kubwa sana kwa wananchi. Kwa hata mwakani tunapokuja kuangalia uendelevu wa miradi, tunatamani hilo liwe limefanyika kwa ajili ya kuendelea kuwafikishia huduma zaidi. Lakini tumepitia na tumeona, tumeridhika, kazi imefanyika vizuri na Mwenge wa Uhuru utazindua. Kutunza vyanzo vya maji ili kupata uhakika wa upatikanaji wa maji salama na safi wakati wote. Sisi wote wananchi ni mashahidi.
Ya kwamba huduma ya maji haina mbadala wake, ni lazima atumike maji na sio kitu kingine itakapohitajika kutumika maji. Mwenge wa Uhuru oye!
Mradi wa maji Ipelo umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 ndugu Godfrey Eliakim Mnzava tarehe 29 Agosti 2024.